Ebana, mambo vipi? Endelea kusubscribe channel yetu YouTube na taarifa mbalimbali ambazo zinakujia. Sasa kiukweli, moja kati ya taarifa ambayo ninayo ni kuhusiana na producer wa Drake kuweza kuvutiwa na ngoma baadhi baadhi za Harmonize, lakini pia na sound za Harmonize. Hii inatupa fursa ya kuamini ya kwamba katika world tu ya Harmonize anaweza pia akabahatika kufanya chochote pamoja na Drake, cause producer AXL kama amemuelewa sana Harmonize. Sasa akimuelewa Harmonize means kwamba kuna uwezekano mkubwa na kuna nafasi kubwa ya kuweza kumkutanisha yeye pamoja na Drake, ambayo itakuwa ni hatua kubwa sana kwa Harmonize kufanya kolabo na msanii mkubwa for the first time. Tukumbuke tu kwamba moja kati ya msanii ambaye anafanya kazi nzuri na ana rekodi zake pia katika Billboard chart, lakini pia kwenye tuzo kubwa kubwa kama za Grammy ni Drake huyo huyo ambaye aliweza pia kujishindia tuzo za BET kwa mara nyingine tena juzi kati. Alafu mambo mengine mengi ambayo producer wa Drake Marekani ameweza kuzungumza, AXL ameweza kuzungumza vitu vingi sana kwamba anavutiwa, yes, na sound na mziki wa Harmonize. We don't know why, lakini tunaamini kabisa kwamba kila hatua basi ina sababu yake. Tukumbuke tu kwamba tuna masaa mawili ama lisali moja na dakika kadhaa tuweze kuipata ngoma ya Harmonize ambayo ametupromise kwamba anaenda kuidondosha itakapofika saa 4 kamili ya asubuhi. Why Friday? Watu wengi wanajiuliza kwani Friday? Kwa nini Harmonize amechagua kufanya ngoma zake Friday? Tukumbuke tu kwamba hii kolabo ama moja kati ya kitu ambacho kitafanya Harmonize aonekane kwamba yes, ameweza kufanya kitu kitofauti ni pale ambapo atafanikiwa basi kufanya na producer huyu wa Drake kazi, ambako producer huyu anaweza kamuunganisha basi kufanya kazi na Drake mwenyewe akaweza kurekodi ngoma. Tukumbuke tu kwamba producer ambaye huwa mara nyingi sana ana produce ngoma za Drake anajulikana kama NOAH JAMES SHEBIB, ambaye amezaliwa tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 1983, na ni kwa sasa hivi ana miaka 40 na ni Mkanada na ni moja kati ya producer mzuri sana, lakini pia anaandika sana, yani anaandika vibaya sana na huwa anafanya kazi za wasanii wengine, lakini mara nyingi zaidi anafanya sana kazi na Drake kutoka Toronto, Ontario, yani kote huko yeye anapita na anafanya kazi na anafanya vitu vingi sana. Nje ya hapo pia ni mwigizaji maarufu sana na mwigizaji ambaye ni bora, yani kwamba anaigiza ile mbaya. Yes, sasa kwa mambo mengi ambayo sisi tumeyaona kwamba Harmonize anajitahidi kufanya collab na wasanii wakubwa wakubwa, hii ni kumfanya yeye kuendelea kuweka rekodi na basi iweze kumsaidia yeye aweze kuumeza mziki wa flavor ya Bongo na aweze basi kutuwakilishia Tanzania yetu vizuri, ikiwa shauku yetu ni moja tu kwamba tunatamani tuibebe ile tuzo ya Grammy ambayo inatuunganisha basi na wasanii wengine kutoka pande mbalimbali za ulimwengu huu. Sasa watu wengi sana wanatamani kitu kipya kutoka kwa Harmonize. Kila mmoja ana shauku ya kusubiri hiyo ngoma kutoka kwa Harmonize. Hatujajua ni kweli kwamba ata drop zote mbili, kwamba ile remix ya Kilofeshe ama pia atahakikisha kwamba anadondosha kwanza ngoma yake ya Teacher ambayo imekuwa produced na mtu makini sana ambaye amehusika katika hii hashtag Teacher ya Harmonize ambayo sasa hivi ndio habari ya mjini, na tunatamani tuone mengi kutoka kwenye hii ngoma ambayo yeye ametupromise kwamba anaenda kuidondosha itakapofika hiyo saa 4 kamili asubuhi. Amehusika Steve Special. Unaona, Steve Special ndio producer ambaye ameweza kuipika hiyo ngoma ya Harmonize Teacher. Sasa sisi tutapenda kuwapa fursa ya kuweza kuisikiliza hiyo ngoma baadaye atakapo drop, na mimi sasa nitapata fursa pia ya kuisikiliza kama wewe, lakini nitakuchambulia zaidi na jicho la tatu ambalo linaona kimziki na sikio la tatu ambalo linasikia zaidi kimziki, ambako tutaenda kusikiliza vizuri na tutaweza kutoa uchambuzi kuhusiana na beats, labda sound, labda melody, yani kila kitu ambacho kitakuwa kimo ndani ya hiyo ngoma ambayo itaenda kudondoshwa. Either itakuwa ni Kilofeshe remix kweli ama itakuwa ni Teacher itakayoanza, na ni kweli kwamba Harmonize atadondosha ngoma zote mbili. By the way, hatujawahi kuona msanii kudondosha ngoma mbili kwa awamu moja kama hivyo ambavyo anazungumza Harmonize. So if it will happen, itakuwa ni popping na itakuwa so special, lakini pia inaweza ikamsababisha Harmonize basi kupoteza soko kwa namna moja ama nyingine. Why? Kwa nini mimi nasema kwamba inaweza ikamsababisha yeye kupoteza soko kwa namna moja ama nyingine? Watu watakuwa wako focused na ile ngoma ya kwanza ambayo itakuwa inafanya vizuri sana, so itakuwa ngumu sana kuwa recommended kwa hiyo ngoma nyingine kwa watu wale wale. Wanaweza pia wakachagua wasiipendelee.
Sana moja akapendelea nyingine, lakini yeye kuweza kudondosha moja alafu akakaa tena akatulia, maybe after one month akatudondoshea hiyo ingine, basi itakuwa inasaidia zaidi, kwa sababu sisi tutakuwa na uwezo wa kuchambua mziki mzuri na tutapata ile time ya kuenjoy na kukaa tena benchi na kumsubiri Harmonize kwa hamu zaidi kama ilivyokuwa kwenye ngoma zingine zingine ambazo yeye ameweza kuzifanya. Tumemwona ni mpambanaji, tunasubiri World Tour tuone atatuwakilishiaje Tanzania, lakini pia tunasubiri hiyo collab kutoka kwake pamoja na Drake, because I told you kwamba producer anaweza kakuunganisha na msanii ambaye ulikuwa unamhitaji, kwa sababu yeye anapokea kazi mbalimbali kutoka kwa wasanii mbalimbali, lakini producer ni by professional, ni kwamba ana sikio la tatu la kusikia ni kitu gani kiko ndani ya kazi fulani, yani project ya msanii anajua kwamba hizi melody zikoje, zimekaaje, na anaelewa ni kwa namna gani ambako mziki umepikwa. So kwa hivyo ambavyo producer wa Drake XL ameweza kukubali zaidi huo mziki kutoka kwa Harmonize, melody zake, lakini kuweza kumuelewa zaidi Harmonize inaweza ikampa nafasi kubwa sana na ikamfanya Harmonize kuweza kupasua anga na kuweza kukutana na Drake, ambako hiki kitakuwa ni moja kati ya kitu cha kitofauti kutoka kwa msanii Harmonize ambaye bado ni mchanga sana kwenye industry, though ana miaka 6, lakini bado sisi tunasema ni mdogo kwa sababu kuna hatua fulani fulani bado hajazipiga na hajazifanya kama ilivyo kwa Diamond Platnumz ambaye ni bosi wake wa zamani, lakini pia kwa King ambaye tunamzungumzia Alikiba, lakini na wasanii wengine wengi ambao Harmonize by the way amewakuta kwenye industry na wameweza kufanya vitu vingi na vikubwa kutoka kwa wasanii tofauti tofauti. And we know kwa featuring ama collaboration ni tofauti. Harmonize hana collaboration nyingi kama ilivyo kwa Rayvanny pamoja na wasanii mbalimbali ambao wanafanya nao collaboration nje na ndani, lakini ya Tanzania. Kwa Harmonize ni tofauti, ana collaboration chache sana, lakini nyingi zaidi ni single single song kutoka kwake mwenyewe, na tunaweza kusema maybe hii pia inasababisha sisi kutuaminisha kwamba kwenye album inayokuja ya The High School Music Album, kama ilivyo High School Album, basi inaweza ikapelekea Harmonize akazidi kufanya vizuri zaidi na akatuaminisha kwamba maybe ana kitu ndani, amepika kitu fulani kwa ajili yetu, and this gonna sound so well and so great, kwa sababu tutazidi kuamini kabisa kwamba tunaye msanii na tunaye moja kati ya artist ambaye anazidi kuipigania Tanzania yetu, lakini pia anazidi kutufanya sisi tuamini kwamba one more time atakuwa in one more biggest place ambao ni Billboard chart, or either hata aweze kuweza kubeba tuzo za Grammy, cause collaboration ndo zinafanya msanii aweze kuingia international. Sana sana collaboration za wasanii wakubwa kubwa ambao tayari wana historia na wameshaweka record kwenye hizo basi chart kubwa kubwa kama Billboard chart kama ilivyo Drake, lakini pia kushinda tuzo kubwa kubwa kama ilivyo BET, lakini pia na tuzo za Grammy. Mimi ni Tatino wako ni na kisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification hii na kusaidia kwa habari zaidi. Bye bye.